Hali ya mahangaiko bado inaendelea kushuhudiwa katika eneo la Buna na viunga vyake, kaunti ya Wajir, kufuatia mafuriko yaliyosababisha uharibifu wa miundo msingi kama ya barabara. Barabara zote zinazounganisha eneo hili la Buna na mji nyingine zimekatika na hakuna njia ya kufikisha chakula na mafuta. Wasafiri wanaoelekea sehemu zingine za kaunti wamekwama hapa kwa zaidi ya wiki moja. Hakuna gari inayoweza kuingia au kutoka eneo la Buna, hali iliyofanya bei ya vyakula na mafuta kuongezeka maradufu, ilhali hakuna njia ya bidhaa hizi muhimu kuingia katika eneo hilo.
Hii kijiji barabara inapitia kutoka Wajir kuelekea Moyale hakuna. Laga imebeba bridge yote. Hakuna gari inatoka Moyale na hakuna gari inatoka Wajir. Tumekuwa landlocked, tumekuwa isolated. Tunaomba tafadhali serikali wa national government, hii barabara mara kwa mara pesa inatolewa. Juzi ilipata 90, 94 million, na hiyo 94 million, hiyo barabara leo imebomoka. Tunataka hii barabara serikali itengeneze tafadhali sana, tena haraka, kwa sababu hakuna chakula inatoka nje sasa. Kila wakati kuleta chakula na ndege haisaidii. Tunaomba usaidizi serikali, national government, itume mtu hapa CS ije angalie situation ya Buna. Tunaomba tafadhali, tunalilia wapi serikali yetu? Serikali tulichagua jana iko wapi? Tafadhali Bwana Mheshimiwa Ruto, tafadhali tunakulilia kwako, tunakulilia kwako Mheshimiwa Ruto, tafadhali. Chama cha UDA tumekujenga hapa, tafadhali kuja kwa usaidizi wetu. Tuma CS waje tuangalie tuko kwa hali gani. Usiongojee mtu akufe hapa, kwa sababu mvua ikiendelea hivi watu wataumia Buna, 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 Buna.
Barabara hii ni barabara pekee ya kuunganisha kaunti hii ya Wajir na kaunti zingine za jirani ya Marsabit, Moyale na eneo zingine kama Bute na Korondile. Kutokana na hali hiyo, wenyeji wa eneo hilo na vitongoji vyake vingine vya karibu kukosa vyakula na mahitaji zingine za dharura.
Hatuna barabara, lazima serikali itusaidie. Hizi mambo za kujenga kila wakati bridge ya Buna kila miaka ambaye bridge haijengeki si mzuri. Mtujengee bridge vizuri, mwenye anapatiwa contract lazima ajenge bridge vizuri.
Licha ya changamoto hiyo, juhudi za wenyeji na mbunge wa eneo hilo kurai serikali kukarabati barabara hii inaonekana kugonga mwamba baada ya serikali kukosa kutoa jawabu kwa zaidi ya miezi moja sasa. Wenyeji sasa wanarai serikali kuwashughulikia, kwani hali hii ikiendelea itawafanya maisha yao kuwa ngumu zaidi.
Barabara hii tusaidiwe. Barabara hii kila miaka inajengwa, miaka nenda miaka rudi, hatusaidiki. Tafadhali sana, tunataka barabara ambayo standard, ambayo imejengwa kama flyover.
Nikiripotia BOJI_MEDIA, mimi nafahamika kama Omar Ahmed.